Na nani akulinganishe na wewe? Makash Imarabasha Orapasha. Wewe ni Shama, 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 wewe ni Shama. Tunakuinamia, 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 tunakuinamia peke yako. Hatumuinamini mwanadamu awaye yote. Orabashakata makatera basana. Tunakuinamia Bwana, tunakuinamia Mungu wetu. Tunashuka chini yako, tunashuka chini ya msalaba wako Yesu, tunashuka chini yako Bwana, tunatetemeka kwako Mungu, tunashuka Yesu, tunashuka Bwana, tunashuka Yesu. Lakasamara makaras landaraba karukosha makarika sakata namara. Oh, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, fananishwi, haufananishwi, fananishwi. Baba, haulinganishwi, linganishwi. Yahweh, haufananishwi, fananishwi. Baba, haufananishwi, fananishwi. Yahweh, haufananishwi, fananishwi. Yahweh, haulinganishwi, linganishwi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, fananishwi, haufananishwi, haufananishwi, fananishwi, oh, haufananishwi, fananishwi, oh, haufananishwi, fananishwi, oh, haufananishwi, fananishwi. Baba, haufananishwi, fananishwi. Baba, ni hakika haufananishwi na kitu kingine. Tunakuja mbele zako Bwana kwa muda mfupi wa neno lako. Tunaomba Bwana uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana mtembeo wa Roho Mtakatifu maishani mwetu. Vile ambavyo umetuonekania asubuhi, tunakuomba tena utuonekanie e Bwana. Vile ambavyo umetembea katika wakati huu mzuri wa kukuabudu wewe, Tunaomba tena utembee Mwokozi wetu. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukijua bila wewe sisi si kitu kabisa. Katika jina la Yesu, neno hili Bwana likapate nafasi mioyoni mwetu, likapate nafasi, likikatakata mioyo yetu na kusafisha hila zote, likiondoa takataka zote e Bwana, maana neno lako linatutakasa na kutuweka huru. Neno lako Bwana linatusafisha, nasi tunakuwa wasafi kwa neno lako. Asante kwa mchana wa leo na asubuhi ya leo ambayo Bwana umetupa wakati mzuri wa kulitazama neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Baba, nimeomba nikishukuru, na wote tuseme amen. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi wakati unachukua nafasi yako. Shangilia Yesu kwa wakati huu mzuri ambapo unaketi pale ulipo. Chukua nafasi hiyo, uketi mahali pale ulipo. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, chukua kalamu yako pamoja na moyo wako, usiwe mbali sasa mahali hapa. Ninao muda mchache sana, natamani nimalize kwa wakati mzuri kabisa, na ninao muda mchache sana wa neno la Bwana ili mambo mengine na yaweze kuendelea na hatimaye tuondoke mahali hapa mapema kabisa siku ya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Hebu kama una furaha punga namna hii. Kama una furaha punga namna hii. Haleluya. Asante. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kufika kwenye ibada nzuri kabisa, ibada ya Jumapili. Nami Bwana amenipa neema na upendeleo wa kusimama tena Jumapili ya leo katika mimbali hii na madhabahu hii ili kukuletea neno la Bwana. Na Mungu amekuwa ni mwema tangu asubuhi kwenye ibada ya kwanza ya Kiingereza, na tena anakwenda kuwa mwema tena kwa muda huu wa mchana huu wa sasa. Bado ni asubuhi, wakati mwingine ninakosea, lakini bado ni asubuhi. Anyway, somo letu linaendelea. Ninalo somo endelevu ambalo leo ndio mwisho wake na nitahitimisha siku ya leo. Na tumekuwa na wakati mzuri sana wa kulitazama somo hili lenye kichwa kinachosema kwenda mbali pamoja na Mungu mpaka hatima. Tumekuwa na mwendelezo wa somo hili ambalo siku ya leo ndipo tutafika mwishoni kabisa mwa somo hili linalosema kwenda mbali pamoja na Mungu mpaka hatima, mpaka hatima. Ndilo somo ambalo tumekuwa nalo. Na utakumbuka tulikuwa kwenye eneo la tatu ambalo linasema madhara yanayotokana na kiburi. Kwa nini tuliangalia madhara yanayotokana na kiburi? Tulishajifunza huko mwanzoni kwamba moja ya tabia ya kuziepuka ili kwenda mbali na Mungu mpaka hatima ilikuwa ni kiburi. Amina watakatifu wa Bwana. Amina watakatifu wa Bwana. Aha. Moja ya tabia ya kuiepuka tukitaka kwenda mbali na Mungu, tukitaka kwenda pamoja na Mungu mbali kwa urefu mbali, basi tuliangalia tabia moja. Ziko tabia nyingi, lakini mimi nilianza na tabia moja inaitwa kiburi. Na kiburi tukaiangalia kwa kina, lakini tukaiangalia mpaka madhara ya kiburi tuliangalia wiki lililopita. Lakini ziko tabia nyingine katika somo langu, lakini kwa eneo la kiburi ndipo tutakapoishia mchana huu wa leo. Tunataka tuangalie hiki kiburi kikoje, na jinsi ya kuondokana na kiburi. Kwa hiyo tulishaangalia eneo la kwanza, watu wote walio wa Mungu katika Biblia waliokwenda mbali pamoja na Mungu walikuwa na sifa nne, tulishaziangalia, sitaki kuzirudia. Hilo lilikuwa eneo la kwanza. Eneo la pili tulikuwa tunaangalia tabia za kuziepuka ili twende mbali pamoja na Mungu mpaka hatima zetu. Tulishaangalia. Ina tabia moja hapo tulioangalia ilikuwa ni kiburi. Ilikuwa ni kiburi, majivuno, unafiki, pamoja na nyingine zinazofanana na hizo. Kwa hiyo tuliangalia kiburi kwa kina sana kwa kusoma maandiko kadhaa. Na pia baada ya hapo eneo la tatu tuliangalia madhara yanayotokana na kiburi.
Maana kiburi ndicho kinachosababisha mtu asiende mbali pamoja na Mungu mpaka hatima. Na tukaona kwamba kinyume cha kiburi basi ni unyenyekevu. Tunaposema mtu ana unyenyekevu, maana yake kinyume chake huyu mtu ana nini? Kiburi. Jamani, amina eh? Hapo ndipo tulipoishia kwa wiki lile lililopita, na tuliangalia madhara matatu manne. Tukasema kiburi huangamiza, tulisoma maandiko. Tukasema kiburi kinatutenga na uwepo wa Mungu, tukasoma maandiko. Tatu, tukasema kiburi kinawanyima watu neema ya Mungu. Watu wengi wamepungukiwa neema ya Mungu, wamepungukiwa kibali, wamepungukiwa privilege kwenye maisha yao kwa sababu ya kitu kinaitwa kiburi. Lakini tukasema kiburi kinazuia kupata umilele pamoja na Mungu mbinguni, na tukawa na reflection point, point ya kutafakari tunapomalizia kwenye madhara yanayotokana na kiburi. Tukasema kama Lucifer hakuweza kubaki mbinguni eti kwa sababu ya kiburi, nani anaweza kuingia mbinguni na kiburi? Kwa ndiko hapo ambapo tuliishia, kwamba tuliona kwamba sababu mojawapo iliyomuondoa Lucifer, huyu malaika wa nuru, huyu malaika ambaye malaika wengine wote walimheshimu kwa sababu ya sauti nzuri iliyotoka kwenye kinywa chake, na akasahau kwamba ameumbwa na Mungu, akataka nafasi ya Mungu. Kiburi kikampandisha mabega, akasema nitapanda mpaka juu nifanane na Mungu. Mungu akukubali, akasema kwa kiburi ninakutupa ardhini. Akatupwa, akatupwa. Kilichomtoa kule tuliona ni kiburi. Kwa hiyo tukatafakari, tukasema kwamba okay, mwishoni tulipokuwa tunamaliza eneo hili tukasema okay, tuwe na kaneno ka kutafakari. Sahau yote, kumbuka hiki kwamba kama Lucifer hakuweza kubaki mbinguni kwa sababu ya kiburi, nani anaweza kuingia mbinguni na kiburi? Kwa hiyo hapo ndipo tulipoishia juma lile lililopita. Sasa eneo la nne ni jinsi ya kuondokana na kiburi. Ndilo eneo ambalo tunataka tuangalie kwa muda mchache huu ambayo Mtakatifu Yesu ametupa. Jinsi ya kuondokana na kiburi, jinsi ya kuondokana, how to overcome, jinsi ya kukishinda kiburi, jinsi ya kuondokana na kiburi. Ndipo ambapo tutaangalia asubuhi ya leo tena. Asubuhi ya leo lazima tujifunze, kwani tulishaona madhara. Kumbe kuna madhara ya kiburi, tuliyaona manne. Kama kuna madhara, lazima kama kanisa tujue namna ya kuondokana na nini jamani? Na kiburi. Jamani, amina. Amina, watakatifu wa Bwana. Naam, kabla sijaendelea, asubuhi nilisema hivi kwamba huko duniani kwa watu ambao hawajaokoka, watu hao wa kawaida, wana namna ya kukiondoa kiburi. Yaani kuna njia nyingi sana. Unamkuta mke na mume, mmoja katika wawili ana kiburi. Kwa hiyo kwa sababu hawajaokoka, wana namna ya kukishughulikia kiburi, aidha kwa mume ama kwa mke. Mtoto ana namna yake, unapomwona ana kiburi, kwa watu wa kawaida, sisemei kwa kanisa, wana namna mtu ambaye hajaokoka kukishughulikia kiburi cha mtoto wake ambaye anakataa kufanya mambo fulani na wakati anaweza. Kuna namna nyingi sana. Mwingine anaweza kanyimwa chakula, mamake anamnyima chakula. Sasa leo usikupi chakula kwa sababu ya kiburi chako, ule jeuri yako. Si ndio eh? Mwingine anaweza kunyimwa kiburi. Mwingine anafunga mpaka mlango, anasema huyu mtoto ana kiburi, aingie hapa, atafute kwa kulala. Kwa tumeona viburi vinavyoshughulikiwa, viburi vinavyoshughulikiwa, ujeuri unavyoshughulikiwa huko nje. Tumeona wanawake wanasema mume wangu atakula jeuri yake, anamfanyia baadhi ya vitu fulani akidhani kwamba anakitibu kiburi. Tumeona vile vile mwanaume anasema kwa sababu wewe una kiburi sikununulia hata nguo. Utakwenda hivyo hivyo na kukomesha, siache hata nini, hata pesa. Huko ni wapi? Ni nje. Sawa wapendwa eh? Yaani yote kuna mifano mingi ya watu wanavyoshughulikia kitu kinaitwa kiburi. Viburi, viburi, viburi kwenye familia, viburi makazini. Hata makazini bosi anaweza kushughulikia kiburi cha mfanyakazi wake. Anasema sasa sikupi promotion. Kwa nini? Ule jeuri yako, kwa sababu una kiburi. Kwa hiyo huko duniani watu wanashughulikia kiburi kwa namna nyingi nyingi nyingi. Lakini je, iko tiba ya kiburi kwenye Biblia? Jibu ni ndio. Kuna namna ambavyo Mungu anataka ili viburi viishe kwenye maisha yetu. Kuna namna Mungu amefundisha kwenye Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ili kuondokana na kiburi, Mtu anahitaji kustawisha ndani yake sifa ya unyenyekevu. Yaani wewe ukitaka kuondokana na kiburi, unatakiwa wewe mwenyewe uanze kustawisha ndani yako sifa ya unyenyekevu. Yaani inatakiwa ianze kustawi. Inatakiwa ianze kustawi. Sijaelewa itastawi vipi. Tunajua tunapotaka kustawisha vitu mbalimbali, mimea tunamwagilia, tunachukua maji, tunachukua mbolea, tunachukua hiki, tunachukua hiki. Sasa ni hivi kwamba hata Mkristo anapotaka kuondokana na kiburi ndani yake, kinachopaswa kufanyika, kinatakiwa unyenyekevu unatakiwa kustawishwa sana ndani yake. Na naposema kustawishwa sana ndani yako, maanake lazima ufanye jitihada mbalimbali, lazima ufanye namna mbalimbali. Sijajua utafanyeje kama una kiburi na hapo hapo unataka kustawisha unyenyekevu ndani yako. Sijajua utafanyeje, lakini ninachotaka kusema ni nini? Kwa wewe Mkristo, ili kuondokana na kiburi unahitaji kustawisha ndani yako sifa ya unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu unataka kwenda mbali pamoja na Mungu mpaka nini jamani? Hatima yako. Jamani amina. Jamani amina. Lazima unyenyekevu uanze kustawishwa. Anayefanya kustawishwa unyenyekevu ndani yake ni wewe mwenyewe. Hakuna atakaye kusaidia. Hakuna atakaye kuja kukupush. Ni wewe mwenyewe. Unaposoma Biblia unaona waliokwenda mbali na Mungu walikuwa ni wanyenyekevu sana. Walikuwa ni watu mwanana, walikuwa ni watu mororo. Kumbe na wewe sasa ili uondokane na kiburi, stawisha unyenyekevu ndani yako. Sijajua utastawisha vipi, lakini anza kumwagilia unyenyekevu ndani yako. Anza kuachilia unyenyekevu ndani yako. Anza kuona vitu vyote unavyoviona sio wewe ambaye umevileta, hata ungelinga ulivyolinga sio vya kwako. Hata kama umekirimiwa vitu vizuri vya maana, anza kuona kwamba havina chochote kwangu. Yaani anza kuona kwamba havichangii chochote kwako. Wewe utabaki tu unaitwa fulani, utabaki tu ni mtu wa kawaida. Sasa japokuwa umekirimiwa utajiri mwingi, umekirimiwa maisha mazuri, sasa unapostawisha unyenyekevu ndani yako, unamfanya Mungu aende pamoja na wewe hatua kwa hatua, hatimaye ile hatima ambayo Mungu amekuandalia hapo baadaye au hapo mbele zaidi, unaiona inaanza kutimia ile hatima. Lakini kama hautastawisha unyenyekevu ndani yako, ukaendelea kuwa na kiburi, unajua kuna watu wana viburi, hata tu ukimwangalia tu hivi usoni unagairi kusema naye, unagairi kumwambia, unagairi kumpa ushauri. Kwa nini? Kwa sababu ana kiburi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Jamani, wangapi mnanielewa? Ndiyo. Naomba niwaambie kitu, na wakati mwingine nimesema, yani haka ni kaeneo kanako sumbua watu wengi sana waliookoka. Kana wasumbua watu waliookoka, wala wasumbuliwi na ulevi, wala wasumbuliwi na uasherati. Kama wapo wanaosumbuliwa ni kwa sababu ya shida zao, hawajai kukutana na Mungu, hawajaokoka. Yani unaona, yani kama mtu anasumbuliwa na hayo matakataka, si mauzinzi, si mauasherati, siji kutongoza tongoza, si kufanyeje, ni shida tu, ni tatizo tu linamkabili. Lakini haka ka kitu ninako kazungumza haka ndiko kenyewe ambako, kwa nini kenyewe kako ndani ya moyo? Yani kako pale kakiburi. Mtu kimwangalia tu hivi unajua haka kajamaa kana kiburi, haka kababa kana kiburi, haka kamama kana kiburi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haka ni kachembe chembe kako ndani ya washirika wengi. Wengine wako kwenye huduma kubwa za uaskofu, za uangalizi, za uchungaji na maeneo mengine yote ya huduma zao, lakini kanasumbua, kanasumbua, kameingia mpaka kwenye nyumba zetu. Tumelala nako, tumeamka nako, kanaitwa kanani? Kakiburi. Hebu sema kiburi. Kiburi. Unajua kuna kamsemo kamoja kanasema mtoto mkaidi ufaidi hadi siku ya Idi. Ukiwa mkaidi, kuna kamsemo kanasema utafaidi mpaka siku ya Idi. Maana yake kuna vitu utapata hapa kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya kiburi. Asubuhi ya leo nazungumzia habari ya kiburi, na niko hapa kukupa mambo matatu ambayo Mungu anataka tukiyajua kiburi kiweze kuondoka katika maisha yetu.
Amina, watakatifu wa Bwana. Na kwenda kukupa tu mambo matatu, lakini mambo matatu haya ni super, yana lishe ndani yake, yana vitamini ndani yake. Kama Bwana atakusaidia ukayachua haya mambo matatu ambayo nakwenda kukupa ili kuondokana na kiburi, ujione kwamba una lolote, si kitu. Ni dunia tu inatudanganya. Tukijiangalia, tukitazama vile tunamiliki kile, tunamiliki kile, nina kile, nina kile, ndio kiburi kinaota. Kiburi kinaota. Lakini asubuhi ya leo niko kukupa njia za kibiblia ili kushinda kitu kinaitwa kiburi. Kwa hiyo nianze na eneo la kwanza, njia za kibiblia ili kushinda kiburi. Tumeona ziko njia nyingi hapo duniani ili kukishughulikia kiburi cha mtoto. Unaweza ukachukua fimbo kapiga, unakaongelesha katoto, baadaye ya kuitikia kamenuna tu, ukikapiga kanaona kama yani baba amenionea. Kwa hiyo viburi ni vingi vinaota, lakini hivyo ni vitu vya duniani, tunajua namna ya kuvishughulikia hata tunapokuwa kule duniani. Lakini kibiblia kuna njia za kushinda kiburi, na njia ya kwanza kabisa ya kibiblia ili kushinda kiburi, moja ni wewe mwenyewe kutambua kuwa si kitu. Amini, kutambua kuwa sisi ni watupu bila Mungu hatuwezi. Kutambua kuwa sisi ni watupu bila Mungu. Kutambua kuwa sisi ni watupu bila Mungu. Kutambua kuwa sisi hatuna kitu bila Mungu. Kutambua katika roho. Kutambua huku lazima kuwe katika roho, sio katika mwili. Katika roho utambue kwamba sisi ni watupu bila Mungu. Sisi hatuna kitu bila Mungu. Yaani hii ndiyo silaha namba moja ya kuweza kukufanya wewe ushinde kiburi. Maanake utambue, kumbe mimi Fredi sina kitu, sina lolote bila Mungu. Kama utatambua katika roho yako kwamba wewe si kitu, kwamba wewe si kitu chochote, ni mtupu, huna lolote, vitu vilivyo mbele yako, vilivyokuzunguka, vilivyo juu yako, ukiangalia ufahari, fika sehemu useme kabisa, mimi si kitu bila Mungu. Mimi si kitu, si kitu kabisa. Sasa hiyo anayeweza kutambua ni mtu wa rohoni. Mtu wa kawaida aliye mwilini, japokuwa yuko kanisani, hawezi kutambua. Hii ni silaha mojawapo ya kibiblia ya kukufanya wewe ushinde kiburi. Kwa nini watu wengi hawajashinda kiburi? Kwa sababu wanafikiri wao ni kitu. Wanafikiri wao ni kitu sana. Yaani ni kitu sana. Yaani wanadhani, yani kwenye mioyo yao, wanapoangalia, wanapojitazama, wanapotembea, wanapoishi, wanajua mimi ni kitu. Mimi ni kitu kabisa, yani mimi ni mtu. Kwa hiyo ukipata mafunuo ya ndani, ukipata ufunuo wa ndani wa kumuona Mungu wewe binafsi, alafu na kurudi nyuma na kujiona kwamba mimi si kitu bila Mungu, hiyo ni tiba ya kiburi. Tuseme amen. Hiyo ni tiba ya kiburi. Walio na kiburi wote hawajapata ufunuo wa kiroho, kwa sababu si unaiona hii Biblia? Hii Biblia hii ukiishika hivi unaona ni kitabu cha kawaida, ni kitabu tu cha kawaida. Lakini hii Biblia hii ukiwa rohoni, na ndio maana ikisomwa na mtu wa rohoni, hii Biblia kadri ukisoma neno la Mungu alafu ukitulia, utaona nyuma yake ya hilo andiko linatoa sauti. Ile sauti ndiyo ninayosema kutambua kuwa sisi ni watupu, hatuna kitu bila Mungu. Hiyo sauti unayoipata unapojifunza neno la Mungu ndiyo inayoweza kukunidhamisha, ndiyo inayoweza kuondoa kiburi. Maana ukisoma Biblia kuna sauti itakwambia. Itakwambieje? Yohana 15 mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5. Naomba uisikie sauti ya Mungu jinsi inavyokuambia ili kushughulikia kitu kinaitwa kiburi. 15 mstari wa 5, kitabu cha Mtakatifu Yohana. 15 mstari wa 5, kitabu cha Mtakatifu Yohana. Biblia inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana huo ndio mstari wangu wa kupigia mstari wenye sauti ya kukunidhamisha wewe Kujiona kwamba wewe si kitu, wewe bila Mungu huna lolote. Hivyo ulivyo ukimuondoa Mungu, maana yake huna kitu chochote. Na kama huna kitu chochote, maana yake huwezi kuwa na kiburi, huwezi kujisifu, huwezi kujiona umefika, angali bado unakwenda. Kwa hiyo angalia ule mstari wangu wa muhimu sana anaosema Yesu kutoka kwenye kinywa chake. Anasema hivi, anasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Wale wa duniani wanafikiri pasipo Mungu, ndio maana wana kiburi. Mimi naweza kufanya tu, kwani lazima niokoke? Kwani lazima niwe na Mungu? Kwani lazima nimuombe Mungu? Ni watu wa duniani. Lakini sisi tulio ndani ya kanisa, tuliookoka, kiburi kikitaka kukutoka, lazima upate ufunuo huu kwamba kumbe mimi Yesu ameshasema, mwanangu, bila mimi wewe huwezi kufanya jambo lolote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua bila Yesu mimi na wewe hatuwezi jambo lolote, si ndio eh? Hatuwezi. Sasa kama wewe bila Yesu huwezi jambo lolote, kwa nini uwe na kiburi? Yaani hilo ndio swali langu. Yaani kama Yesu amekuja amesema bila mimi wewe huwezi kufanya neno lolote. Huwezi. Manake kuinua mkono huwezi, manake kupiga hatua huwezi, manake kujenga huwezi, manake kupata mtoto huwezi, manake kuoa huwezi, manake kuolewa huwezi. Ameshasema Yesu. Sasa hii ndiyo njia rahisi ya wewe kuondokana na kiburi, pale unapojua kwamba kumbe maisha yangu si kitu, mimi nilivyo sio kitu, hivi nilivyo sio kitu. Maana Yesu ameshasema hapa, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua kwamba wewe si kitu bila Mungu na huwezi fanya chochote bila Mungu. Jiulize mwenyewe, na mimi nataka ujiulize mwenyewe. Jiulize hivi, kama Mungu akiniomba nitoe vyote alivyonipa mimi, je, naweza baki na nini? Nataka tu ujiulize mchana wa leo. Hii ni komesha ya kiburi. Kama Mungu angekuja kwako akasema naomba unipe vyote ambavyo nimekupa, vile, maana kiburi kinatokana na tunavyovimiliki. Kiburi kina originate, kinatokea ndani ya vile tunavyojimilikisha sisi wenyewe. Elimu yangu, vile ninavyovimiliki, maisha yangu, kuona wengine si kama mimi, wengine wako chini sana, mimi niko juu, mimi ni super, mimi nina kile, nina kile, nina kile. Sasa swali ni hili, nimeliandika hapa. Jiulize mwenyewe, kama Mungu akiniomba nitoe vyote alivyonipa mimi, je, naweza baki na nini? Nimesema kwa mfano, nakuja kwako Mungu, amekuja kwako, nipe pumzi yangu, maana mimi ndio niliyekupa. Akaja kwako akakwambia nipe ubongo kichwani kwako, nitabaki kopo. Maana hata kuchanganyikiwa utafika huko, utabaki kopo. Maana utabaki tu, yani lipo tu hivi, tunaita tu Fredi, upo tu. Wanakuja wanakuzaba kibao na huna cha kusema. Maana ubongo ambao Mungu amekupa amechukua mwenyewe. Maana wakati mwingine ubongo umewafanya pia watu wawe na kiburi. Kwa nini? Nina akili sana mimi. Mimi ni very intelligent darasani. Yaani kuna kitu kinakudanganya, kiburi kinaota. Tuko madarasani, tuko shuleni, tunaona watoto walivyo na viburi. Wakati mwingine mtoto unafundisha andiki, lakini kweli ukitoa mtihani anafaulu, anapata A. Unaona anapata A na andiki darasani. Ni nini hicho? Kiburi. Lakini kama walimu tunashughulikia, kwa nini uandiki, tunapiga fimbo? Lakini Mungu hataki hicho, anakuuliza. Sasa mimi nipe ni ambavyo nimekupa, alafu tuone wewe utabaki na nini. Haya, nipe pumzi yangu, nipe ubongo wako kichwani, nipe moyo ambao wewe unadunda tangu umezaliwa hujasimama, nipe sasa. Anakuja anakwambia hayo maneno. Kiko wapi kiburi? Kipo tena hapo? Anawauliza, kipo tena hapo? Hamna. Kwa hiyo nini maana yake? Nataka kusema hivi kwamba sasa kutambua huku na swali hilo vitakunyenyekesha. Yaani hii point ya kwanza, kama utatambua kwamba sisi ni watupu bila Mungu, itakufanya wewe uwe mnyenyekevu rafiki. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Itakufanya uwe mnyenyekevu, maana kila ulicho nacho sio cha kwako. Ukiangalia tu hivi vidole, hamna wewe ulicho contribute hapo. Hamna ulichochangia hata kimoja. Ukiangalia nywele, ukiangalia mwili wako, ukiangalia vidole, ukiangalia kila kitu.
Kuna aliyekichangia, kuna aliyekifanya. Kwa hiyo kutambua katika roho, nazungumzia habari ya kutambua katika roho kwamba mimi si kitu bila Mungu. Nina vitu hivi lakini ni Bwana amefanya. Niko hivi nilivyo ni Mungu. Nimeimba vizuri ni Mungu ndiye ameniwezesha. Mbona mimi sina jamani? Nimefanya hivi ni Mungu. Sasa hiyo ni mpaka wale watu waliotambua katika roho ndio wanaoweza kusema hayo, ndio wanaoweza kujua hayo. Kwa hiyo wewe kutambua kuwa sisi ni watupu na hatuna kitu bila Mungu itakufanya na itakuwa ni njia rahisi ya kibiblia ya kushinda kiburi. Unaoona wengi hawajashinda viburi vyao ni kwa sababu hawajapata spiritual understanding, hawajapata spiritual awareness, hawajatambua katika roho zao kwamba wao si kitu, si nini, hakuna lolote. Mwanadamu ni ubatili tu, anatembea tu kwa miguu, analinga analinga, lakini hakuna, ni mtu tu linanuka baada ya siku 5. Hakuna kitu. Kama uamini hakuna kitu, kaa siku 2 tu, alafu usiende kuoga. Utajikimbia mwenyewe tu ukifanya hivi. Utajikimbia. Maanake si kitu, si nini. Kwa hiyo lazima ujue. Hii itakufanya unyenyekee, hii itakufanya uthamini wengine, usiwadharau, usimdharau mtu yoyote. Hiyo itakufanya, kwa mfano kuna watu wengi wanawadharau wenzao. Yaani wanawadharau tu. Yaani sasa unajiuliza, mtu mwenyewe anayenidharau maskini ya Mungu mwe. Yaani unamwangalia kiroho chenyewe kinachechemea. Yaani unamwangalia usema, sasa wewe unaenda wapi? Mbona si muda mrefu, ni kitambo kifupi tu wewe unayenidharau. Utakuwepo. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kutufanya sisi tupone tunapojua na katika roho kwamba mimi si kitu. Kama mimi si kitu, kwa nini nimdharau mtu? Kwa nini nimfanyie mtu kiburi? Kwa nini nijione kwamba mimi ninafaa kuliko mwingine? Ni njia rahisi tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Lakini ya pili ni hii. Ya pili nasema hivi, njia ya kibiblia ili kushinda kiburi. Ya pili nasema hivi, ukaribu wako kwa Mungu kupitia uhusiano wa ndani sana. Ukaribu wako kwa Mungu kupitia uhusiano wa ndani sana, ile intimacy with God, ule ukaribu wako sana na Mungu, yale mahusiano yako sana na Mungu, ule wokovu wako wa ndani sana, wa ndani sana, wa ndani sana, unakufanya pia kiburi kiondoke. Walio na viburi wote ni kwa sababu wamekosa kitu kinaitwa ukaribu wao na Mungu kupitia uhusiano wa ndani sana. Wapendwa, njia rahisi na uponyaji rahisi na dawa rahisi ya kiburi ni mtu kumsogelea Mungu, ni mtu kuwa karibu sana na Mungu. Kwa nini? Unapomsogelea Mungu automatically wewe mwenyewe utasafishika, utakuwa safi. Tunasema hivi, the more you draw near to God, the more you become better. Yani kadri unavyozidi kumsogelea Mungu ndivyo unavyokuwa mzuri, ndivyo unavyoondokewa na mauovu, ndivyo ambavyo maukoko yanadondoka, ndivyo ambavyo magamba ya dhambi za kiburi za nini zinavyoondoka. Ni kadri unavyomkaribia Mungu. Na ndio maana Yakobo akaandika akasema, mkaribieni Mungu nanyi naye atawakaribia. Maanake unapomkaribia Mungu, Mungu akikukaribia hauwezi kubaki kama ulivyo. Wengi ambao wenye dhambi, wenye tatizo la viburi, kwenye kuanzia ngazi ya familia mpaka wanaingia nacho kanisani. Yaani imeanzia kwenye familia zao. Kwenye familia wana viburi havijapona, wakaja kanisani wakaokoka, na kwa sababu inawezekana hawajafundishwa vizuri kwamba kiburi ni hatari, wakaendelea kukaa navyo kanisani. Anaambiwa hiki na kiongozi, amekaidi. Anaambiwa fanya hivi, lakini ameokoka na amejaa na roho. Na tukiimba hapa amefurika kwa kiwango cha kiuno kabisa, amefurika, lakini ana kiburi. Ana kiburi. Kwa nini? Kitu shida pale ni uhusiano wake wa karibu na Mungu. Hajawa na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa sababu kadri unazidi kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, hiyo ni tiba kwako ya uovu kukuondokea, ni tiba kwako ya kiburi kukimbia, ni tiba kwako ya dhambi zile ambazo unasema kwetu sisi hizi ndio dhambi zetu. Unajua kuna familia wanasema kwamba sisi tuna viburi bwana. Wow. Mimi unafikiri mbona ningemjibu tu. Na mtu ameokoka yuko kanisani. Anasema amekukuta wewe, amekuonea tu. Mimi thubutu.
Ningemjibu moja tu, angeomba panado. Na yani na uogopi, upo kanisani lakini unasema tu hayo maneno. Sema amekuonea tu wewe, ningekuwa mimi ningemjibu hili moja tu, angetafuta duka liko wapi la panado la kujipooza. Na yuko kanisani alafu anafikiri ni sifa. Kwa nini? Amechukua kwenye familia zao, ameingia nazo kanisani, hajajua kwamba familia ya Mungu ni moja. Maana yake ni kwamba inaishi katika level moja. Sio kama unaelewa. Sisi katika familia ya Mungu tuna level moja, isipokuwa majukumu ya kihuduma. Yaani wote hapa niliyesimama, askofu, wote. Na ndio maana kigezo ni nini? Ni utakatifu. Umewahi kusikia kigezo cha kwenda mbinguni ni uchungaji? Hapana, wala sio uaskofu. Kuna watu wataingia mbinguni walikuwa very simple, simple sana, wala hawana majukumu kanisani, wataingia mbinguni. Wala hawakuwa na mambo mengi, walikuwa watu wa kawaida, very simple people, wapo kanisani. Lakini sisi tunaosimama kwenye huduma tunasema hivi, wakati huo tuna mambo yetu mengi mioyoni, tumeyashikilia na kuyabeba. Tupo kwenye huduma za washemasi, tuko kwenye huduma za uzee wa kanisa, tuko kwenye huduma za wachungaji. Tutabaki tunakuta mlango pale umefungwa, alafu ndani tunasikia sauti ya mtu very simple, alafu Mungu atatupa kujua kwamba hiyo ni sauti ya nani, ndipo tutakapolia machozi. Kwa nini? Kwa sababu ya kutotambua kitu kinaitwa kiburi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhusiano wako wa karibu na Mungu ndio uponyaji, ndio tiba ya kiburi. Kama utakuwa mbali na Mungu, usifikiri kiburi kitapona, hakiwezi. Yaani lazima uwe na urafiki wa karibu sana, ile intimacy friendship, yani ya karibu sana, alafu ile hofu ya kimungu, ule wokovu kutoka kwa Mungu lazima ukuenee sana, maana kiburi kupona si rahisi. Ni rahisi kukihubiri na kukifundisha, ni rahisi kukisema madhabahuni, ni rahisi kuzungumza hivi na hivi, lakini sio rahisi kwa mtu kupona kitu kinaitwa kiburi. Sio rahisi kama unavyodhani. Na ukitaka kujua sio rahisi, twende tumuone Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Uone hiki kitu ninachokizungumza kwa muda huu mchache ambao unaenda kumalizia jambo la tatu, alafu tunakwenda kumaliza pale. Isaya sura ya 6, uone mambo haya ninayoyazungumza mchana huu wa leo. Sura ya 6 mstari ule mimi nataka nisome mstari wa 5 mpaka wa 7, lakini wewe utasoma Isaya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wewe kwa muda wako utasoma Isaya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7, au sura yote ya 6 yenye mistari 13 utasoma kwa muda wako, lakini mimi nataka nisome mstari wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Akanigusa kinywa changu na kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha ndipo ninaposikia sauti kutoka ninaposikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nisikize nikwambie. Hii ni habari ya Isaya. Sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano. Isaya hajasikia sauti ya Bwana ya wito wake. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu. Kwa sababu ya uovu. Kwa sababu aliketi pamoja na watu wenye midomo michafu. Aliketi pamoja na waovu. Aliandamwa na maovu. Lakini alipokutana na Mungu, alipomuona Bwana, alipokutana na Bwana, Biblia inasema kwamba sasa nimemuona mfalme. Naam, nimeona makerubi na maserafi. Kerubi mmoja na serafi mmoja ameshika kaa la moto. Akaja akanichoma midomo yangu.
nami nikatakasika nikawa safi, nami nikawa mtu mwanana. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alijiachilia. Wapendwa, tusipojiachilia kwa Mungu, tusipomruhusu Mungu maishani mwetu, tusiporuhusu Roho Mtakatifu maishani mwetu, pale kaa la moto lina symbolize Roho Mtakatifu, ni ishara Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu akiachiliwa, mtu akampokea vizuri, akamheshimu Roho Mtakatifu vizuri, yeye ni kama makaa ya moto ambayo huja kwa mtu huyu mwenye kiburi, huja kwa mtu huyu mwenye midomo michafu, huja kwa mtu huyu anayeishi na dhambi. Lile kaa litakapokuja linachoma choma kila kitu, na Bwana atakapokuwa anasema, wewe utasema niko hapa Bwana, nitume mimi, kama alivyofanya Isaya. Sema amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Kwa hiyo kadiri unavyomsogelea Mungu karibu, ndivyo unavyomuona na kumjua Mungu ni nani. Kadiri unavyomsogelea Mungu karibu, ndivyo unavyomuona na kumjua Mungu ni nani. Kila wakati unapouona utukufu wake au ukuu wake, utajiona ulivyo mtupu, usiye na kitu cha kulingia. Watu wengi viburi na malingo, majivuno, kujiona wao ni safi kuliko wengine, ni kwa sababu hawajauona ukuu wa Mungu. Ni kwa sababu hawajakutana na Mungu. Mwangalie Isaya alipouona ukuu wa Mungu, Biblia inasema kwamba Isaya akasema, ole wangu, kwa maana mimi kumbe miaka yote ninakaa pamoja na watu wenye midomo michafu. Ole wangu mimi Isaya. Ndicho ninachokisema hapa, kwamba kila wakati unapouona ukuu wake utajiona ulivyo mtupu, usiye na kitu cha kulingia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Isaya, akajiona ni mtupu, akaona moyo wake una makosa mengi, akaona moyo wake uko wazi. Mungu nisaidie, kumbe niko hivi na hivi na hivi na hivi. Ndiposa Bwana alipoita, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isaya akasema, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, niko hapa. Na kutoka sura ya 6 mpaka kuendelea, ndipo unaona Isaya kama nabii anaanza kutabiri, anaanza kutabiri, anaanza kutabiri, anaanza kutabiri. Anapofika sura ya 7 tu mstari wa 14, anamuona Yesu kwenye tumbo la Maria, bikira kabisa. Anasema yupo bikira, sijaelewa ni miaka gani, atachukua mimba katika tumbo la mwanamke anaitwa Bikira Maria. Na anaona, anaenda kwenye sura ya ngapi sijui, tayari unabii unaanza kutoka. Lakini baada ya hapo, kwa kuwa hakumsikia Mungu. Kwa nini hakumsikia? Makaa ya moto yalikuwa bado hayajashuka, na yule kerubi aliyekuja kuchoma takataka zote ndani yake. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, niko hapa kukuambia rafiki, huwezi kufika mbali pamoja na Mungu. Huwezi kama hautashughulikia kitu kinaitwa kiburi. Huwezi. Naongea hapa, kuna watu wana viburi, alafu wanaona ni sifa. Mpaka unakuta watu wanaongea kabisa, wasema ha, huyu unaongea naye huyu, mimi siwezi kuongea naye hiyo, ananijua mimi, anaelewa nilikotoka. Yaani au sikumwangalia mtu huyu, manake ndio ile namba moja, hajajua kwamba bila Mungu yeye ni mtupu, hana lolote, hana lolote hapo alipo. Kwa hiyo niko hapa kukuletea tiba ya kiburi rafiki. Ingia katika roho yako, chunguza moyo wako, chunguza ndani sana. Kuna watu wapo kanisani lakini hawaongei pamoja. Umesikia? Wapo kanisani hawasalimiani, wapo kwenye wadui, hawaongei pamoja, lakini wanafanya huduma, wanahubiri, wanaimba, wanatoa sadaka, wanafanya mambo mengi, lakini hawaongei, wako kwenye uadui. Alafu wanasema mimi ni Mpentekoste na kwenda mbinguni. Wewe sio Mpentekoste, ni mpenda kote, wala huna msingi wa kwenda mbinguni, kwa sababu lazima uangalie moyo wako. Unaishi kwenye viburi, ugomvi ni mwingi, mashutumu ni mengi, watu wanashutumiana, watu wanagombana, watu wanavutana, watu wapo kwenye wadui, lakini wote wanasema mimi nakwenda mbinguni. Wapendwa, hata Morogoro kuna sehemu kunaitwa mbingu. Kuna sehemu kunaitwa mbingu Morogoro. Sijaelewa kama ni ile unamaanisha. Hii ambayo kabisa, hii ambayo imeandikwa kwenye Biblia, hii ambayo Mungu anasema kwamba wanangu, ninakwenda kuuandalia mji ambao ninyi mtauingia. Sijaelewa ni upi. Lakini niko hapa asubuhi ya leo na mchana wa leo naongea vitu vya ndani sana. Ukiwa rohoni utanielewa, lakini kama bado uko mwilini, mtu wa kawaida, utanielewa. Nataka nikwambie, Tujapoishi hapa, sisi hapa wote hatima yetu ni mbinguni. Amina, watakatifu wa Bwana. Mkusanyiko wote huu, bidii zote hizi, kwamba mimi nimeokoka, nini na nini, nimeachana sui na yale masanamu. Unajua Jumatatu nimekuta limsururu kubwa limepita barabarani. Kuna watu fulani siwataji. Mimi nilikuwa naenda hivi Iringa Girls, nimetoka pale kazini natembea. Nikasema Mungu wangu nisaidie nisije nikafungwa mimi. Maana kuna roho ilikuwa inakuja ndani na niambia nenda kalukia afu piga kichwa mpa. Nikasema Mungu nisije nikafungwa mimi. Na sasa nimeshakuwa mchungaji na muda sio mrefu nafungua kazi ya Mungu, nisije nikafungwa. Watu tena wanene wamevaa vizuri, manguo yao yanapendeza namna hii, lakini nikakuta wawili watatu wameshika hivi. Nikasema nini hiki? Nilisimama pale kwenye hiyo barabara nikasema nini hiki? Mungu wangu nisaidie. Yaani unaweza ukatamani ukafika pale alafu wakakukamata wakakupiga pingu ukaenda jela bure. Sasa nini ninachotaka kumaanisha hapa? Tumetoka kule, si ndio? Tumetoka kule, tumekuja kwenye imani ya Kipentekoste, alafu sasa nakufa siendi mbinguni. Hala. Sasa wastage of time, wazungu wanasema umepoteza wakati wako. Ulikuwa Mmoravian kama mimi, ulikuwa Mkatoliki, ulikuwa Mluteri, sio ulikuwa nani? Ukasema mimi huko kote, huko si mnasemaga huko kote ni mapokeo. Naenda ambako hakuna mapokeo. Si ndio mnasemaga hivyo? Liturujia tumeikimbia. Umekuja huko wenyewe hali mbaya. Sasa nini hicho? Kwa hiyo msingi wangu nini wapendwa? Sisi sote ni wasafiri. Amina, watakatifu wa Bwana. Kuna mahali tunakwenda, tujazani tu hivi tulivyo, lazima tuambiane kuna mahali tunakwenda, tusijisahau, tusifikiri, tusijisahau tukaingia kwenye magomvi na mashutumu, kushutumiana mtu mmoja na mtu mmoja, waongei, wako kwenye uadui, alafu wanasema wapo kanisani na kuimba wanaimba pamoja, na kwaya wanafanya pamoja, na kutoa wako kwenye kamati moja, inawezekana kamati hii na ile, alafu hawaongei. Unajidanganya. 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 Ni heri ungekuwa kama mimi, mtu nisiye na adui duniani. Adui yangu ni mmoja tu, anaitwa Shetani. Nakwambia ukweli, hakuna mtu mimi ambaye niko kwenye uadui naye kaka hatuongei na yuko duniani hapa. Hayupo. Hayupo. Mimi nakwambia ukweli, hayupo hata hapa kanisani hapa. Nani mimi niko kwenye uadui naye? Kwamba hatuongei, kwamba tumehitilafiana? Hakuna. Na sina huo mpango. Yaani kwanza haiwezekani mpaka kwanza kikifika hicho kipengele mpaka tumekuwa kwenye uadui, basi mbona ni kipengele kikubwa sana. Yaani nitakuwa nimefika, haiwezekani. Sio kwamba siuziki. Sio kwamba sikasiriki na kasirika kiwango cha kupiga mtu ngumi, lakini siwezi kufika huko. Siwezi hata siku moja. Eti tuko hapa mimi na Mama James ni maadui, hatuongei vizuri. Tuko hapa mimi na mwanangu James hapa ni maadui, hatuongei vizuri. Japokuwa nimempiga fimbo shuleni. Hamna, yalishaisha yale yalikuwa shuleni. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo nimesema hapa sababu ya kwa nini tunadhani sisi ni kitu ni kwa sababu hatujamuona Mungu. Hapa nimesema sababu ya kwa nini tunadhani sisi ni kitu ni kwa sababu hatujamuona Mungu. Isaya alikuwa anajifanya yeye ni mtu wa maana. Alipokutana na ukuu wa Bwana, Isaya alifanya jamani? Alibadilika. Isaya alianza kupokea mafunuo. Isaya alianza kuisikia sauti. Isaya alianza kumuona Bwana. Akasema sasa nimemuona mfalme. Nimemuona mfalme. Nimemuona mfalme. Nami nimebadilika. Maana ya lile kaa limekuja, limechoma lipsi zangu. Sina maneno tena, sina mashutumu tena, sina ugomvi tena. Wakati ule ule sauti ikatoka, tumtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isaya akasema niko hapa Bwana, nitume. Amina. Ni kwa sababu hatujamuona Bwana. Unapokutana na ukuu wa Mungu utatambua kuwa wewe si kitu, au utajua utupu wako. Yaani ukikutana tu na Mungu utaujua utupu wako na utajua wewe sio kitu. Tunajiona sisi ni kitu sana kwa sababu hatujawahi kuona ukuu wa Mungu. Rafiki, ukikutana na ukuu wa Mungu kwenye engo zake, ukamuona Mungu ukakutana naye, utajidharau kabisa. Utaona mimi si kitu, hata ninayoshughulikia, hata ninajitabisha bure. Mungu nisaidie, nipe iliyo kadiri yangu, nipe iliyo kadiri yangu Mungu, nisiingie kwenye matatizo. Watu wengine mpaka wameua watoto wao, wameua wake zao, wamefanya fitina ili mtu mwingine aharibikiwe eti yeye awe mzuri. Ajabu, ajabu, inasikitisha.
Mtu anamfanyia mwenzake fitina ili yeye akakae kwenye kile kiti. Alafu kimuuliza, na mimi ni askofu, na mimi ni mchungaji, na mimi nimeokoka. Sasa unajiuliza, hawa ni watu wa aina gani? Labda wenzangu wanasoma Biblia iliyo tofauti na ya kwangu. Unajiuliza maswali mengi. Kwa hiyo unapokutana na ukuu wa Mungu unatambua kwa wewe si kitu na unaujua utupu wako. Mtu anayedhani yeye ni kitu ni mtu aliyejitenga na Mungu. Yaani ukiona mtu anayejidhania yeye ni kitu, yeye ni mtu wa maana, ni kwa sababu huyo mtu amejitenga na uwepo wa Mungu. Yuko far, yuko mbali sana na uwepo wa Mungu. Lakini mtu yote ambaye ana uwepo wa Mungu ataona kwamba wenzangu ni wa thamani kuliko mimi kabisa. Wenzangu ni wa thamani. Hataingia kwenye kumshutumu. Zaidi sana atamsaidia. Zaidi sana atamuonya. Hatajiona kwamba yeye, unajua hata makanisani kuna mtu kimwangalia hivi anafikiri yeye yuko rohoni sana kuliko wenzake. Umewahi kuona watu? Ni kiburi tu. Ukimwangalia unasema bahati yako dharau ni dhambi. Ningekudharau wewe. Yeye unamwangalia. Yeye ni unajua atafikiri yuko rohoni sana. Kiburi tu. Wala sio hivyo. Ingelikuwa ni hivyo basi wewe uliye rohoni ungemwona mwenzako amekuzidi viwango vya rohoni. Na hapo ndicho Mungu anachotaka, tuwahesabu wengine ni bora kuliko sisi. Si ndio Biblia inasema? Sasa huo ndio unyenyekevu na huo ndio utii. Yaani ufike sehemu umuone mtu mwingine ni bora kuliko wewe. Yaani yuko juu sana mpaka useme Mungu na mimi nisaidie Mungu. Lakini ukishaanza kuona kwamba wewe you are everything, yani umekuwa contained, umejieneza kwa kila kitu. Aya, umekwenda kuisha mara moja. Utakwisha kesho tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho ni hili. La mwisho la tatu ni hili. La mwisho la tatu ni hili. Kutambua katika roho kuwa wewe ni nani sasa na ulikuwaje kabla Mungu hajakuwezesha au kukusaidia kuwa hapo ulipo. Narudia tena. Yaani wewe ili kushinda kiburi lazima uwe na uwezo wa kutambua katika roho kuwa wewe sasa ni nani na ulikuwaje kabla Mungu hajakuwezesha au kukusaidia kuwa hapo ulipo. Ni tiba mojawapo ya kiburi. Maanangu nini? Hapa kila mmoja ana historia yake. Si ndio wapendwa eh? Si ndio eh? Hapa tulipokaa kila mmoja ana kajihistoria kake. Sasa kwa sababu kila mmoja ana kajihistoria kake, ukishakuwa umeokoka, ili uondokane na kiburi, maana kiburi kipo kwa waliookoka, wanacho kingi tu. Sasa ili kuondokana na kiburi kwako wewe uliokoka, elewa hivi, natambua hivi katika roho yako kwamba hivi hapa nilipo sasa na kule nilikotoka. Aha, linganisha. Kwa hiyo ukiona kule ulikotoka ni kubaya, kumbe useme hivi, katika ule ubaya Mungu angeweza tu kunikatilia mbali. Kumbe hapa nilipo ni kwa neema eti. Si unanielewa nilichosema eh? Sasa hiyo ni dawa ya kiburi. Watu wengi wenye viburi hawajui kule walikotoka, wamesahau. Asubuhi nilisema hapa kwamba kwenye kanisa X lenye watu zaidi ya 1000 alisimama binti mmoja mwenye mapacha wawili. Ndio alikuwa anatoa ushuhuda, lakini Mungu amemsaidia na mapacha wawili. Akasimama na yule dada ni very smart. Maana kila wakati yuko kanisani, yuko kwenye huduma na nini. Akatoa ushuhuda. Kanisa lenye watu zaidi ya 1000 ni zaidi ya hapa. Alipoanza kutoa tu ushuhuda, watu kule kwenye viti wakaanza kugumia, kwa maana wanataka kulia. Yaani uchungu umewapata. Akasema jamani, msinione hivi. Mimi namshukuru Mungu kwa neema ya Mungu. Ninanyenyekea tena, wakati naongea anakwenda chini, nanyenyekea. Watu wanasikiza nini? Nini? Akasema ninanyenyekea kwa sababu katika tumbo langu, katika usichana wangu nimeua watoto zaidi ya watatu. Lakini tazama Mungu amenipa mapacha. Siona naye huyu ni mnyenyekevu. Anajua alikotoka, anajua alipo. Alipo panamsaidia kuwa mnyenyekevu zaidi. Sio kama mnanielewa eh? Yaani ulipo panakusaidia kutembea vizuri na Mungu na kufika mbali pamoja kwa hatima yako. Lakini watu wengi hawajui, angalia walikotoka. Walikuwa wachafu, walikuwa waongo, walikuwa sio wapatanishi, wagomvi. Lakini Mungu akamchomoa.
Kwa neema zake akamleta. Yuko mtu safi, yuko vizuri, lakini tena sasa yuko kanisani eti ana kiburi. Sasa Mungu anashangaa. Kuwa na yani sifa hata moja. Akikuangalia ulikuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni si umelala na wanaume watatu au na wanawake watatu. Sasa leo amekuokoa kiburi cha nini na mabega? Sikupaswa mimi kukuua kule. Kwa hiyo ndio hii tambua katika sasa, na ulikuwaje kabla Mungu hajakuwezesha kuwa hapo ulipo. Yule dada alitambua. Watu kanisa zima walishangaa. Kwa nini wanashangaa? Kwa sababu alikuwa ni mtu mwema kanisani, mtu mwenye huduma. Eti maisha yake ya nyuma yangekuwa vipi? Unaona, wanaona haiwezekani, lakini akawa kweli. Sasa jana namuomba, na yani naomba neema ya Mungu iwe juu yangu. Huyu binti, huyu dada ni mnyenyekevu na afika mbali na Mungu, na ni kweli. Na ni kweli. Ni katibu wa jimbo WWK somewhere, sisemi ni wapi, kwambii. Maana watu wengine wanajua kuchimba. Sasa ninachosema ni nini? Tambua katika roho wewe ni nani sasa. Yaani hapo ulipo jitambue wewe ni nani. Hiyo itakusaidia kwenda mbali na Mungu katika mpaka hatima yako. Tambua Mungu alikokutoa ni mbali mbali. Kile tulikuwa tuna maisha ya ajabu jamani, ya ajabu. Mungu kwa rehema zake amekupa mke mzuri, mrembo, mtaratibu, mkimya, unajifanya jeuri. Haleluya. Mwingine amepa mume safi, yani safi kabisa. Sasa unajiuliza, huyu mtu si apigage tu magoti kila siku aseme Mungu, nitunzie, nitunzie kisije kikaniacha mapema. Lakini unakuwa na kiburi. Kumbuka past yako kule ulikokuwa, hali ilikuwa ni mbaya. Hiyo itakufanya kukupa tiba ya kiburi na kuwa mnyenyekevu. Jamani, amina, amina. Yes. Nimesema hapa tuko wengi hapa ambao Mungu alitusaidia bila kujali tabia zetu za zamani, si ndio jamani? Si tuko wengi ambao Mungu ametusaidia na hakujali tabia zetu za zamani, si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Nataka nitolee mfano huu kwa ndugu yangu na rafiki yangu Fungo Ezekiel. Mara nyingi anasema kwamba mimi nilitakaga nimuue nimtoe kafara mdogo wangu, lakini leo ni mchungaji. Unaona? Unaona Mungu alivyo ajabu. Ushuhuda wake mwenyewe. Leo hii ni mchungaji wa kanisa la TAG na ni mchungaji mkubwa, anahubiri injili. Lakini haitaka amfanye mambo mabaya kule nyuma. Sasa leo umekuja kanisani, kwa nini uwe na kiburi? Si Mungu angekupiga tu kule kule? Ndicho hicho ninachokisema. Yaani hapa nafundisha maisha ya kawaida ambayo wengi yametushinda. Haya ni mambo ya kawaida kawaida. Lakini ukweli ni kwamba kila ulipo sasa kuna watu walio bora zaidi yako ambao hawapo hapo. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli au sio kweli? Yaani lazima utambue kwamba mimi hapa nilipo, hapa nilipo. Sikiliza, lazima useme hivi, mimi hata kupata nafasi ya kuolewa ama kumuoa huyu mwanamke, kuna mtu mwingine pia angemuoa. Kwa kuwa mimi sio mnyenyekevu, kwa nini mimi nimsumbue? Yaani unajiuliza tu maswali ya kawaida. Hapa nilipo hapa. Yaani hivi ni vitu ambavyo nimeandika mimi mwenyewe hapa. Nikasema ukweli ni kwamba kila ulipo sasa kuna watu walio bora zaidi yako ambao hawapo hapo. Hilo tu linatosha kutufanya tunyenyekee. Jamani, amina. Hata hapa nilipo. Umesikia? Hata hapa nilipo kuna walio bora kabisa, tena mbali maili za kutosha wangesimama. Hapa nilipo. Hilo tu linanifanya ninyenyekee. Yaani kuna watu wengi sana ambao Mungu angewaita kuwa wachungaji, lakini Mungu akaniita. Nimeuona uchungaji mimi toka 2008. Na ningepata mchungaji ambaye yuko spidi kunipeleka kwenye huduma, ningeshakuwa mchungaji miaka mingi. Lakini mchungaji akanilea niliyekuwa naye, akasema tulia mwanangu, tupime mapigo ya moyo.
Akaendelea kuyapima mapigo ya moyo. Pima mapigo ya moyo, ndio yakaanza kushuka. Yakaanza kushuka mpaka wakati utakapofika. Lakini ukipata mtu aliye speed asema, unajisikia wito? Okay, twende. Ukienda kule virungu vinaanza. Kumbe sio wakati, isipokuwa umeitwa. Kwa sababu kupigwa virungu sio kwamba hujaitwa, umeitwa. Inawezekana wakati pia timing haikuwa sahihi kwako. Kwa ni miaka 14 leo niliuona wito wangu mbali mbali. Na ndio maana nilipokuja hapa tu pa namba moja ni kumwambia baba mimi nimeitwa. Kwa hiyo kuna malezi ya mshirika, kuna malezi ya mchungaji. Ninavyolelewa mimi tofauti na wewe. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, ili niweze kujua vitu vya ndani sana ambavyo mshirika hutaki kujua na usivitafute. Waachie wachungaji. Haleluya! Haleluya! Nimeandika hapa kama ni maombi, kuna wengi waliomba kuliko wewe. Ukweli sio kweli? Kama waliofunga walifunga kuliko wewe. Walio na akili walikuwepo kuliko wewe. Lakini kila sehemu ulipo wewe endelea kushuka. Jamani, amina. Wewe endelea kushuka. Rafiki yangu, usije ukafikiri kwamba nimepata hivi kwa sababu mimi ni muombaji. Muongo. Muongo, unajidanganya, ni kiburi tu cha ndani. Mimi unajua sisi tunaomba watu sasa hivi hawaombi sana ndio maana hawapati. Wewe kuna watu rafiki yangu wako kule hawajaomba. Leo wanaitwa bilionea Mohamed Dewji. Shauri yako. Utakuja kujikwaa bure. Wewe unachotakiwa ni kuwa nani? Mnyenyekevu. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Kwa sababu kadri unavyozidi kushuka chini ndivyo unavyozidi kwenda juu. Si unaelewa eh? Kwa Mungu kwenda juu ni kurudi chini. Sawa eh? Hiyo ndio principle ya Mungu. Yaani ukitaka kwenda juu sana, manake nenda chini sana. Yaani unapoenda chini sana ndivyo unavyokwenda juu. Kwa hiyo ni kanuni inayopishana na kanuni ya duniani. Kanuni ya duniani ukitaka kwenda juu sana, nendaga juu sana. Nendaga huko huko. Lakini kwa Mungu ukitaka kwenda juu, nenda chini. Na hapo ndiko kwenye gharama. Naomba simama mahali pale tulipo. Sijasoma maandiko yako pale, naamini umeyachukua. Andiko hilo la Wakorintho 15:9-10, Efeso 3 mstari wa 8. Natamani tuishie hapo, lakini tunapoendelea kusimama kuna hatua ya kutafakari. Nimeiweka pale kwenye niweke ile hatua ya kutafakari kwenye lile andiko la Mithali 29 mstari wa 10, wa 23. Niwekee Dagret. Hilo ndio neno letu la kutafakari tunapoondoka mchana wa leo. Linasema hivi, ni Mithali 29 mstari wa 23. Linasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Naomba hilo ndio neno lako lile la kutafakari. Unapotembea mwambie Mungu nisaidie. Kumbe kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Ukiwa una roho ya unyenyekevu utaheshimiwa. Utatembea na kibali cha Mungu. Mungu atakupenda. Mungu atakuwa rafiki yako. Mungu atakuwa best friend wako. Lakini ukiwa na roho ya kiburi utashushwa. Na Mungu hajawahi kuwa mwongo. Alichoandika ndivyo kilivyo. Naomba karibuni waimbaji. Taimba wimbo mmoja wa kumwabudu Mungu. Tutaingia kwenye maombi. Tunao muda mzuri sana. Sasa ni saa 6 na dakika 19. Saa 6 dakika 19 tupate kidogo maombi. Tuombeane sisi kwa sisi. Kama utakuwa una haja, unahitaji maombi, una jambo lolote kwenye moyo wako, una mateso, shida, ugonjwa, tatizo lolote lile, tumwamini Mungu mchana wa leo kwamba yeye anaweza. Atakapokuwa anaimba mimi nitakuwa nakuita kwa ajili ya maombi na maombezi. Karibu.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu.
Unaweza kwa unyenyekevu ukamwinulia Bwana mikono yako kama ishara ya unyenyekevu unapomwabudu yeye. Mimi siwezi.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu.
Mimi siwezi Yesu. Neno lolote Bwana bila wewe Yesu. Mimi siwezi
Jambo lolote bila wewe
Siwezi kabisa Bwana bila wewe Yesu.
Yesu, mimi siwezi. Neno lolote
Imba kwa nguvu za ndani kabisa.
bila wewe Bwana,
Siwezi Bwana
bila wewe, mimi siwezi.
bila wewe Yesu, mimi siwezi Bwana,
Bwana, jambo lolote
jambo lolote Yesu.
bila wewe Yesu, bila wewe
Oh,
Bwana, mimi siwezi. Neno lolote
neno lolote Bwana
bila wewe,
bila wewe Yesu,
mimi siwezi.
mimi siwezi Bwana,
Jambo lolote
siwezi Bwana
bila wewe, bila
bila wewe Bwana, bila wewe Yesu,
Bwana, mimi siwezi. Neno lolote
mimi siwezi Bwana,
Bwana, bila
neno lolote Bwana
wewe,
bila wewe Yesu wangu,
Yesu siwezi. Bwana, jambo lolote
siwezi Bwana, jambo lolote Yesu, bila wewe Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie. Nataka umwambie Mungu kwa kinywa chako akusaidie mchana wa leo. Ni mara ngapi umekosea? Ni mara ngapi umeshindwa? Lakini Bwana amekuacha. Kwa nini mimi niwe na kiburi? Mbona Mungu angeweza kuniangamiza, angeweza kuniua kabisa. Leo hii na majivuno na kiburi. Tuko hapa kushughulikia viburi vyetu, maana hatuwezi kwenda mbinguni na kiburi. Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Ongea mbele za Bwana, jiweke wazi mbele za Bwana. Uponyaji kwa daktari. Unapokwenda kwa daktari unasema ukweli ili uweze kupona. Daktari wetu ni Yesu Kristo. Daktari wetu ni Yesu Kristo. Daktari wetu ni Yesu Kristo. Daktari wetu, tuko mbele zake mchana wa leo. Yeye ndiyo daktari wetu. Yeye ndiye daktari wetu Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Mkombozi, tusaidie mwenye enzi, tusaidie Mfalme, tusaidie kimbilio. Tumeshindwa, tumechoka, tumeshindwa, tumechoka, hatuwezi neno lolote Bwana bila wewe. Mungu, tunahitaji kunyenyekea, tunahitaji kustawisha unyenyekevu ndani yetu Baba. Tusaidie Bwana, tuwezeshe, tusaidie Bwana, tuwezeshe. Kila mmoja na aombe kwa Mungu, kila mmoja na aseme neno kwa Mungu. Mwambie Bwana nisaidie, maana kuna kwenda mbinguni baada ya maisha haya. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Kuna kwenda mbinguni Bwana, kuna kwenda mbinguni Bwana, niwezeshe, nisaidie. Tunapoendelea na maombi, kama unahitaji msaada wa maombi, tunapoendelea na maombi na waimbaji wakiendelea kuimba kwa utaratibu, tunapoendelea na maombi, kama unahitaji msaada wa maombi katika eneo lolote lile unapitia, njoo tumuombe Bwana mchana wa leo. Njoo tumwambie Bwana tuko mbele zako. Njoo tuombe kama unahitaji msaada wa maombi na kusubiri wewe. Naona jinsi unavyoshindana ndani ya moyo wako. Naona jinsi unavyoshindana. Usikae na mateso, usikae na jambo lolote. Inawezekana upo kwenye tenti, njoo tuombe. Upo kwenye hema, njooni, njooni tumuombe Bwana. Njooni tumuombe Bwana mchana wa leo. Njooni tumuombe Bwana mchana wa leo. Hebu tuwe wazi mbele za Bwana. Hebu mioyo yetu iwe wazi mbele zake. Mchana wa leo ni mchana mzuri wa kuukaribia uso wa Bwana. Yerabasanda la bakuri ya basika. Njoo tumwambie Bwana mchana wa leo. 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 Umebaki wewe na uona moyo wako. Umebaki wewe na uona moyo wako. Na uona moyo wako. Umebaki wewe Usibaki na shida na tabu. Usibaki na shida na tabu. Usibaki na jambo lolote kwenye moyo wako. Umebaki wewe na kuona upo kwenye kiti. Umebaki wewe mchana wa leo. Umebaki peke yako. Unaona giza. Mungu anaweza kufanya marejesho mahali popote ambapo ameshindikana. Katika jina la Yesu. Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Yesu namweka mtu huyu. Karibu mchungaji. Karibu mchungaji. Joyce Lukunga, tuombe kwa ajili ya watu katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, namweka ndugu yangu mikononi mwako, namwombea neema na kibali chako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fanya jambo jipya Bwana, fanya jambo jipya Yesu, katika jina la Yesu. Yesu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, naomba neema na kibali juu ya mtoto wako Baba, katika jina la Yesu. Saidie Bwana, saidie Bwana, muongoze Yesu, piganie Baba, mlinde kwa neema yako katika jina la Yesu. Namuweka mtoto wako Bwana mikononi mwako. Naomba Bwana mpiganie, naomba Bwana mwezeshe, naomba Bwana muongoze, naomba Bwana mlinde katika jina la Yesu. Namuweka mama huyu Bwana mikononi mwako Yesu. Naomba neema na kibali, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba Bwana neema yako katika jina la Yesu. Saidie Bwana wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saidie Bwana wa Bwana katika jina la Yesu. Yesu wangu msaidie, Yesu wangu msaidie, Yesu wangu msaidie katika jina la Yesu. Namweka dada yangu huyu Bwana mikononi mwako, anahitaji neema Baba katika maisha yake, katika familia yake, kwa watoto wake, kwa ukoo wake, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako, mpe neema Bwana katika jina la Yesu. Saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana, saidie Bwana katika jina la Yesu. Baba, natamka neema na kibali, natamka kuinuliwa, natamka kulindwa, mali zake zote, maisha yake yote, biashara yake, tunaiweka mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu. Pale paliposhindikana Baba, kafanye njia katika jina la Yesu. Leta dada huyu Bwana mikononi mwako, namwombea kibali neema, namwombea Bwana yeye na familia yake na mtoto wake na maisha yake katika jina la Yesu. Baba, natamka neema, Baba, natamka neema juu ya mtoto katika jina la Yesu. Namleta ndugu yangu huyo, namleta Nelson Lukunga Bwana mikononi mwako Yesu. Anahitaji neema yako, anahitaji neema yako Yesu katika jina la Yesu. Baba msaidie, Baba msaidie, Baba muongoze, Baba mlinde katika jina la Yesu. Natamka promotion katika maisha yake, natamka kuinuliwa Baba, natamka kibali na neema juu yake katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa utamwezesha, utamuinua Bwana katika jina la Yesu. Namleta Bwana dada huyu mwako, naomba neema, naomba kibali, naomba neema, naomba nguvu katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante katika jina la Yesu. Namleta dada huyu Bwana mikononi mwako Yesu, katika jina la Yesu. Baba, namwombea kibali, namwombea neema, namwombea nguvu, namwombea kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka kibali, natamka uzima, natamka uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka uponyaji katika jina la Yesu. Asante Bwana. Shangilie Yesu kama kabla tujaenda kwenye kipindi kingine.
Chote ni wakati ambapo kanisa litakwenda kuwapokea. Ninaomba niwakaribishe wageni.